Funga kazi da Derby itapigwa Mei 10 kama nilivyosema kwamba ratiba imetoka, na mchezo huu maarufu kwa jina la Dar es Salaam Derby, Azam itakuwa mwenyeji wa Yanga, huku rekodi ikionyesha mechi ya mwisho kukutana Azam iliibuka kidedea kwa bao la Gibril Sillah. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Azam. Ndio ni bonge la mechi kwa mashabiki wa soka nchini. Achana na dabi la Kariakoo, kuna uhondo mwingine katika mechi hiyo ya kisasi kwa timu hizo mbili zilizomaliza nafasi mbili za juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Mechi itapigwa Mei 10 mwaka huu katika dimba la Azam Complex. Azam ndio atakuwa wenyeji katika mchezo huo, mchezo wa kisasi. Mchezo uliopita Azam aliibuka kidedea. Mchezo huu matokeo yatakuwa vipi? Lakini maoni ya watu ndio ya muhimu zaidi, hawa kama mashabiki na wadau wa soka. Huyu mwingine anasema Gibril Sillah atakuwepo tena, tabu iko pale pale, lazima warudi, wanalia tena, chumba kile kile. Unaambiwa eneo lile lile ambalo hawakupata matokeo na ndio eneo hilo hilo ambalo hawatapata matokeo tena. Hayo ni maneno ya shabiki akiweza kuwafedhehesha watu wa Yanga. Huyu mwingine anasema Dadebi ni kiboko, Dadabi ni moto na tutarajie kuona soka la ushindani. Mwingine akimtaja Feitoto ataweka chuma mbili, Sillah ataweka goli moja. Hayo ni maoni yake akiamini kwamba chochote kinaweza kutokea katika mchezo huo ambao utawakutanisha Azam na Yanga tarehe 10 mwezi wa 5, duru la pili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni NBC Premier League. Ikumbuke kwamba Simba kashafuzu hatua inayofuata katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini Yanga yeye ameshatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo focus yake kubwa iko katika ligi ya ndani. Hapa nazungumza kombe la shirikisho la ndani, lakini pia ligi kuu ya ndani. Kwa hiyo kuendelea kuutetea ubingwa wake. Hivyo nguvu, mawazo na akili ni katika michezo yake ambayo ataicheza akiwa katika ligi ya ndani. Nini maoni yako kuelekea funga kazi dabi ya Mei 10? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa kwa Mike Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.